Ndugu zangu katika Kristo, karibuni tuendelee na tafakari yetu ya safari yetu ya jangwani, tukiendelea kuangalia madhara mbalimbali ya kukosa roho ya msamaha. Naamini wengi mnazidi kubarikiwa, mnazidi kuneemeka na hii haya mambo ambayo tunayatafakari hapa, na mkono wa Mungu unazidi kuonekana katika safari yenu ya maisha. Na naomba nizidi kualika usisahau kuambia wengine. Wanasema kizuri kula na ndugu yako katika muktadha mzuri, lakini kwa hiyo hiki ambacho unaongea na kizuri, share na watu wengine, ongea na watu wengine, ili watu wazidi kupata baraka ya hiki ambacho tunatafakari katika safari yetu hii. Na tuliangalia kipindi kilichopita madhara haya kwamba kutosamehe ni sumu, kutosamehe ni vita. Sasa leo naomba tuangalie mawazo makuu mengine tena mawili. Moja, kutosamehe kunadumaza utu. Kutosamehe kunadumaza utu. Unajua, naomba niwaambie hivi, nikiwa nina kisirani na mtu fulani au nina bifu na mtu fulani au siko katika mapatano na mtu fulani, kiukweli hata uwezo wangu wa kuongea mbele yake unakuwa mdogo. Hata kama kuna watu, inawezekana niko ofisini, lakini najua kabisa huyu mtu ana kisa na mimi, huyu mtu ana neno juu yangu, uwezo wangu, yani ile kusimama na kuanza kuelezea vitu unapungua. Kwa sababu ni kwa mfano niko ofisini nasema, jamani, hii ofisi, hii kampuni ili iendelee lazima watu tuweze kuchukuliana, kwa sababu moja ya criteria ya organization yoyote ni kuchukuliana. Wafanyakazi lazima wachukuliane, lazima wasameane, yani hapo ndio naongea. Lakini ndani mwangu akili inaniambia acha uongo, mbona wewe wachukulie wengine, mbona wewe wasamee wengine? Nikigeuka nikamwangalia yule ambaye ana neno juu yangu katika kile ninachokiongea, utu wangu unadhalilika, ujasiri wangu unashuka, kwa sababu naongea uongo mbele ya watu, lakini watu wanajua au mmoja wapo anajua kwamba huyu anachokiongea ni uongo, kwa sababu hakitekelezi yeye kama yeye, anaongea tu. Hivyo utu wangu unakuwa chini kabisa, unakuwa umedumaa. Naomba nikwambie kitu, naomba nikwambie kitu. Na utu unaweza ukadumaa saa nyingine, sio tu watu ofisini, hata nyumbani, baba, mama, watoto. Kwa sababu mtoto atakosea, utamwambia haya sameaneni hapa, pataneni, lakini ndani mwako unajua mbona mimi na mke wangu hatujapatana. Au mama anasikia anasema unawaambia watoto, lakini mbona wewe hautekelezi kile ambacho unakishuhudia. Wakati mwingine huu utu utadumaa kwa sababu gani? Naomba niwaambie, unaweza ukawa kanisani, masomo yanasomwa yanahusu msamaha, unaona kana kwamba unasutwa. Yaani kila anachokiongea padri unasema mbona kama ananigusa, mbona kama sasa anakugusa kwa sababu gani? Kwa sababu ndani mwako kuna vitu, kuna watu, kuna matukio bado umeyabeba, yaachie ili uweze kuwa huru. Yaani akiongea useme yese, baba, unachokiongea hiki nimekitekeleza mbele ya Mungu, ni shahidi hapa. Utu wako ubaki vile vile, vinginevyo utabaki na msuto katika kampuni yako, katika ofisi yako, katika familia yako, na hata ukienda mbele za Mungu na kanisani, msuto utabaki pale pale. Utu wako utabaki kudhalilika ndani kabisa, utabaki unajisikia unasutwa. Na naomba niwaambie kitu kingine, utu wako utadhalilika kiasi gani? Utashindwa kukaa na watu wengine. Huu msuto utaamini watu wanakusema, kumbe wakati mwingine hawakusemi. Ukiona watu wamekaa kwa kikundi fulani tu wanaongea wawili watatu, mmoja wa wale wawili au watatu wanaoongea ana neno juu yako, ukitokea ni kitu cha kawaida, lazima watu watanyamaza kwa sababu ile mada haiendani na wewe. Inawezekana anaongea mada nyingine kabisa, wewe akili yako itakutuma kwamba hawa watu wananisema mimi, kumbe wala walikuwa wanajadili mambo mengine kabisa, lakini ni kwa sababu ya ule msuto wa ndani ambao utu wako umedumaa.
Utasema tu nyie mnanisema kila siku, mnasema hivi, watakushangaa. Kile kitendo cha kushangaa wewe moja kwa moja kinakuonyesha kwamba wewe ni dhaifu wa hali ya juu, kitu ambacho si sawa. Kiepuke sana hicho kitu. Watu wakikaa utachungulia, hata usipoenda wale wananisema yule amefanya hiki kwa sababu fulani, yule kwa sababu tulishakosana ndio maana amefanya hiki. Huu msuto uondoe kwa kuwa na roho ya msamaha. Hata kucheka mbele yake hautaweza, kucheka mbele za watu hutaweza, kwa sababu utakuwa unajihisi aibu aibu, roho inakusuta. Kutosamehe ni kubaya sana. Jambo lingine, kutosamehe kunaleta ukichaa wa msimu. Kutosamehe kunaleta ukichaa wa msimu. Naomba niambie, ukichaa unatoka wapi? Kitendo cha kubeba mtu asiyekubeba, huo ni ukichaa. Kitendo cha kuwaza mtu asiyekuwaza, huo ni ukichaa. Kitendo cha kumlilia mtu asiyekulilia, huo ni ukichaa. Kitendo cha kumwona mtu na kumkimbia, huo ni ukichaa. Kitendo cha kumwona mtu na kubadilisha njia au mada, huo ni ukichaa. Sasa nikuulize leo, utabaki na huo kichaa mpaka lini? Kwa sababu naomba niwaambie, unaweza ukakaa kitini, unakaa ofisini, kwenye familia, unaongea peke yako wakati mwingine, unawaza peke yako wakati mwingine. Naomba nikwambie ukweli kabisa, unaweza ukawaza ukalia, kama nilivyosema, unayemwaza unayemlilia hakuwazi no, wala kufikiri. Huu kichaa huu ni mbaya sana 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 sana. Omba sana neema ya Mungu, huu kichaa uweze kupungua. Wakati mwingine utashindwa tu kupangilia vitu, utashindwa kupangilia vitu vyako kwa sababu muda wote upo upo tu, akili yako iko disorganized, kwa hiyo na mambo yako hayaendi. Watu wanakushangaa, mbona hakuwa hivi, mbona yaani wanakuona umebadilika, kumbe kuna kaukichaa fulani kameingia kichwani. Usiku upate usingizi, uko tu unalia kwenye mto unawaza mume wangu, mke wangu, mfanyakazi huyu, rafiki yangu. Wakati huo unayemwaza unaweza kumpigia simu inatumika, maanake anaongea, anaendelea na maisha mengine. Wakati huo unayemfikiria mabaya anaposti status na wewe una view, yuko sehemu anaenjoy, wewe unaanza kuumia, Mungu mlipe. Mungu hana hizo habari za kulipa. Mungu wetu ni Mungu wa msamaha, ndio maana anaongea na wewe. Na wewe unaenda kuview na yeye anaona kama umeview. Usipo view rafiki yake anampost na wewe una view tena vile vile. Unayeumia anaposti kwa sehemu yuko kwenye party na rafiki zake na mambo mengine yanaendelea vizuri. Wewe baki unalia tu. Ndugu yangu, achana na habari za huu kichaa usiokuwa na maana. Hebu achilia maisha yaende, kwa sababu kuna maisha baada ya tukio. Naomba nikwambie, afya yako ya akili ni bora kuliko matukio au watu au uliowabeba katika kichwa chako. Mungu azidi kubariki uweze kuelewa hili na safari yetu ya jangwani iendelee vizuri. Tuendelee na safari.